Unaamini nini kupitia nanili? Kupitia tamaduni, mila.
Tamaduni, mila.
Kwanza nisikuulize hilo swali, wewe hujapitia kwenye mila, hujui mila yoyote.
Na kweli maana hata nilikuwa najifikiria kujibu. Mimi ni kati ya wale Mabontown.
Bontown, oh, mila uelewe.
Mimi nimezaliwa mjini. Kwa hiyo sielewi. Kwa bibi unajua unaenda likizo ya wiki moja. Unapelekwa Jumatatu, au unapelekwa Ijumaa, Jumapili unarudishwa.
Na unaamini ama watu wako wanateseka sana katika maisha yao ni kwa sababu wengine hawajui mila zao.
Oh.
Mila ni kama ibada. Mila sio kana kwamba watu wanacheza tu ngoma ama wanafurahi ama wanachinja tu kuku. Ile ni kama ibada ya kujiconnect na miungu fulani. Sasa wengi walipoacha wamezaliwa Bontown kama nyie, mmezaliwa wapi? Hamjui mila za kwenu. Ndio maana mnakuja mjini kuna mambo unateseka, unasota. Ni kwa sababu mila hazipo, hakuna connection yenu na mizimu yenu. Alafu kitu kingine na kuokoka hamtaki. Haya. Ndio.
Aya, tunashukuru. Tunashukuru kaka. Basi bwana, leo nimekuandalia maswali.
Ndio.
Na maswali yangu hayo mawili.
Mawili. Ndio.
Nitakuuliza, nitaomba uyajibu vizuri kwa mpangilio watu waelewe. Yes.
Bila shaka.
Okay. Uko tayari?
Napenda maswali sana.
Wewe tena.
Kati ya kitu ambacho napenda mimi, napenda sana kuulizwa. Na kuna vitu vingine natamani watu niwaandikie, niulize. Yaani kuna vitu natamanigi mtu aniulize na sijaipata bahati ya kuulizwa. Itabidi siku niambie kitu gani napenda kuulizwa, alafu nikiandike niulize hiki.
Aha, nitakuuliza mwisho.
Ndio.
Okay. Swali langu la kwanza, kwa nini ndoa nyingi zinavunjika au kusambaratika, kuwa na migogoro mingi sana?
Ndoa.
Yes.
Unajua neno ndoa wengi hawajui maana ya ndoa. Wengi ukiwaambia ndoa ni nini, watakwambia ndoa ni mimi na huyu mke wangu, kwa sababu tunalala, kwa sababu tunapika, tunakula. Ni kuishi mwanaume na mwanamke ndoa. Yaani ni kama kambingu fulani. Yaani actually ndoa ni paradiso. Kama ndoa sio paradiso, ndoa ni jehanamu pia. Kwa hiyo ni na wingu kubwa sana. Wengi wanajua ndoa ni kwenda kanisani kuvalishwa pete, alafu watu wa kila ubaba, ndoa imefanyika. Ile ni sherehe, bali sio ndoa. Lakini unaposikia neno ndoa, ndoa ni agano. Umeelewa? Ni agano la watu wawili ambao watu hawa wamekubaliana. Mimi nimekubali kuacha wazazi wangu na wewe umekubali kuacha wazazi wako. Kwa hiyo ukishaingia kwenye hii watu wawili waliokubaliana tayari na kuridhiana, kuna kitu kinaitwa sadaka. Sadaka huwa anaitoa mwanaume kwa mwanamke, na hiyo sadaka ni sperm za mwanaume. Na nielewa vizuri, ni sperm za mwanaume. Sperm za mwanaume huwa zinakuwa zina kitu kinaitwa kama damu, ila zinaonekana ni nyeupe, ila zile ni damu. Ndio maana mimi nikizaa na wewe ukimpima ule mtoto damu ataikuta damu yangu. Na nielewa vizuri. Kwa hiyo hakuna agano lolote katika dunia hii ambalo lilithibitika ambalo lilikosa kitu kinaitwa damu. Kwa unapata kuelewa kumbe ndoa ni agano. Sasa ukirudi katika bibi yako na babu yako, na imani uliwakuta bibi yako na babu yako, ulikuta wameachana, wakina bibi
Nimewakuta wakina bibi, babu, wakina babu wote wawili walishafariki.
walishafariki, ila walikuwepo mpaka wamekufa na wake zao wanawaona.
Yes, wamefariki na wake zao wapo.
Lakini ukija kwenye generation ya sasa hivi, wengi sana watakuta mabibi zao ni masingo bibis. Na naongea hivi kuna watu ni masingo bibis.
Single bibi.
Single bibi.
Au sasa ni wakina bibi, bibi zake na watoto wetu.
Yes.
Wote ni wakina single bibi.
Watakuta kina single babu, akina single bibi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ukirudi kwa wazee wetu walikuwaga na hekima fulani. Na hawa wazee sio kana kwamba walikuwa wanamjua Mungu ambaye tunamjua sisi leo. Unajua mizimu sijui nini inaenda sawasawa na sheria za kiungu zilivyo. Huwa haiendi tofauti. Sasa hawa wazee walikuwa wanasema usioe pale, nenda kaoe pale.
Naelewa? Nakuta kijana ameoa pale, ndoa ilidumu. Kwa nini? Hawalikuwa hawana maana ya kumchagulia kijana wao binti ama kumchagulia kijana wao mke, bali walichokuwa wanafanya wanamwambia mtoto wetu, sisi tumeona mengi. Ukijiunganisha na ile damu utateseka. Ukijiunganisha na ile hivi utateseka. Kwa hiyo ili uwe safi, jiconnect na damu hii hapa, ndio ilete kwetu. Na hii ndio maana tumewakuta bibi zetu, tumewakuta babu zetu, na kitu kikubwa pekee ambacho kilikuwa kinawafanya hivyo ni kitu kinachoitwa usichana, kwa lugha fasaha ama bikra. Sasa unakuja katika hata maandiko yanasema kwamba usimwache mke wa ujana wako, kwa maana tayari kuna kitu ulifungua. Yaani ile kufungua ulijiaminisha kwamba kama nilivyokufungua ndivyo nitavyokuwa mimi na wewe. Sasa leo vijana unamkuta amefungua hapa, amefungua hapa, amefungua hapa, amefungua hapa, amefungua hapa. Alafu baada ya kufungua sana amekutana tu na mwanamke anasema ninataka kuoa, naingia kwenye ndoa sasa. Naelewa? Mwisho wa siku ameingia kwenye ndoa. Alipopata kuingia kwenye ndoa, mateso, shida, karaa na kuachana kunaanzia hapo. Kwa nini huyu anatambulika kama ni mume wa watu fulani ama ni mke wa watu fulani? Kwa hiyo kabla hujaanza kuingia huko, kuna jinsi ya kuvunja hivi vitu ili uweze kufanyaje kuingia huko. Kwa hiyo ndoa ni agano. Ndoa sio kusema mimi nataka tu nilale na huyu, nataka tu niingie huyu kwa sababu wao ananipikia, nataka kwa sababu nikimuoa nitakuwa nikiamka asubuhi nakiona hapa kisambusa, nikiamka nakiona kisambusa. Ndoa sio kisambusa. Kuna majira yanafika hata kisambusa unakiona stress zimekuzidi, kisambusa hakina maana.
Hai, kwa nini kisambusa?
Sijui niko naelewa. Kwa hapo unajifunza kitu kimoja, ndoa ni nini? Agano.
Agano.
Na ukitaka kujua ndoa ni agano la watu wawili, utamwacha babako na mamako, ila watoto wanakuja kama baraka. Nawe ikifika majira unawaacha, wanawaacha watoto wanaendelea na maisha yao, wanakuacha tena wewe na mme wako ama wewe na mtu wako yule ambaye mlitoka naye. Kwa unapata kuelewa ndoa ni watu wawili tu, ambalo ni agano la watu wawili kati yao yeye na Mungu ama yeye na mizimu. Sasa hapo ndo utachagua wewe ni ndoa yangu ibezi kwenye mizimu, ndoa yangu ibezi kiungu.
Okay. Basi swali lingine ni hapo hapo kwenye ndoa. Kuna wale mabinti, tuseme mabinti ambao walitolewa usichana wao, yes, na wanaume na mwanaume, yani tuseme binti ametolewa usichana wake na mwanaume mwingine, alafu huyo mwanaume hajamuoa.
Usichana wao wengine mwingine.
Huyo mtu anawezaje kuvunja lile agano la huyu bwana ambalo waliwekeana ili aweze kupata mwenzake?
Okay. Okay. Sasa tunapozungumza kitu kimoja, kitu chochote katika dunia hii, the way kilivyofungwa ndivyo kinavyofunguliwa. Unaelewa? Vile kilivyofungwa ndivyo ambavyo kinafunguliwa. Sasa wengi wamejidanganya ya kwamba nitaomba toba. Na hii ndio maana unakuta mtu yupo, wengine wameolewa, lakini yupo kwenye ndoa, lakini ana sex na mume wake, anafumba macho, anavuta taswira ya mtu mwingine, ya ex wake aliyokuwa naye. Kwa sababu nini? Kuna spirit ya bado yuko anafanya nini? Anaishi nayo.
Anaishi nayo. Yes.
Yaani yuko na mume wake ameolewa, lakini haifurahi ndoa. Leo kuna wanaume wameoa, lakini anakosa hisia na mke wake. Kwa nini? Kwa sababu kuna damu ya mtu. Hamna kitu ambacho kinamlilia mtu kama damu. Ukitaka kunielewa, kafuatilia wale wachimba dhahabu, watakwambia nini kuhusu damu. Damu huwa inamwita mtu, damu huwa ina nguvu ya kuvuta mtu. Na leo ndio maana tunasema kwa damu yake Yesu nasi tumefanya nini? Tumepona. Sasa damu huwa inakuwa ina nguvu kuliko kitu chochote. Ndio maana leo wewe una uchungu na mtoto wako. Kwa nini? Kwa sababu wakati unampata ulifanya agano la damu. Ndio maana mama anakuaga na uchungu na mtoto kuliko baba. Kwa nini? Kwa sababu mama alitoa damu. Sasa mabinti wengi ambao unakuta wameingia kwenye ndoa ama wengine hawajaolewa na wengine wametolewa hizi bikra, wako wanalia sana, wanaumia sana. Ukweli ni kwamba kitu kilivyopatikanika ndivyo ambavyo kinafungwa. Kitu kilivyofungwa ndivyo ambavyo kinavyofanyaje?
Nafunguliwa.
Funguliwa. Dhambi ilianzia mtini. Tunaona Eva anachuma tunda wapi? Mtini. Dhambi Mungu anakuja kuitoa wapi? Mtini. Yesu anasulubiwa wapi? Kwenye mti ambao ni nini? Msalaba.
Yes.
Si ndio? Tunapata kuona pia dhambi alipata kuisikia mwanamke kuambiwa na nyoka. Pia anakuja kuona Mungu anamtuma malaika Gabriel kwa mwanamke.
Kwa utapata kaufunuo fulani ambako chochote duniani kilivyofungwa ndivyo kinavyofunguliwa. Sasa wengi leo wako wanateseka, wanalia, ndoa wanafunga hapa, kesho zimeachana, kesho hivi. Ndio maana nimesema huko mbeleni tutakutana na masingo bibi wengi sana. Kwa nini? Wengi hawajui nini ambacho wanafungua, ila wamekaa kuomba na kulia.
Okay, mimi nimekuelewa na nina imani watu wanaotufuatilia pia wataelewa. Yes. Basi tunaenda kwa swali letu la mwisho. Swali letu la pili na la mwisho. Ushawahi kuamini mahusiano yanayohusiana na ushirikina?
Uchawi.
Yes. Yaani kurogwa,
Kurogwa.
yaani wewe umroge mtu ili akupende, au mwanamke uliyekuwa una date naye uko naye kwa sababu ya ushirikina au uko naye kwa sababu amekuroga.
In short, okay.
Yes. Na kama ulihisi ni kitu gani ulikifanya kujiondoa na ulijuaje kwamba hapa nimerogwa?
Okay. Ila nimewahi kuelekea kwenye kulogwa, lakini nikagundua kabla sijalogwa. Hapa kuna mwanaume mmoja panamhusu na angenisikiliza vizuri, huenda panaweza pakamuinua. Hii ya sisi wanaume kulala na kila mwanamke tukijua ni fasheni ama ni uzuri. Unajua tupo katika dunia ambayo wanawake wengi sana leo wanaitamani waolewe ama wanatamani wawe kwenye ndoa. Kwa kila mtu ana jitihada zake za kutafuta mume. Kwa hiyo hapa kama mamangu pia una mtoto wa kiume pana kuhusu sana. Kwa hiyo ilifika kipindi kimoja kuna dada, kipindi hicho kabla mimi sijaokoka nilikuwa ni mwimbaji na imani hiyo naielewa, nilikuwa ni mwimbaji au waimbaji wa gospel. Waimbaji wa gospel ni wazinzi, Mungu atusaidie sana. Kuna hiyo spirit ya uzinzi katika uimbaji. Kipindi kile nilikuwa sijaokoka, kwa nilikuwaga ni mzinzi mzinzi sana. Sasa yule dada alikuwaga ananipenda sana. Sasa katika kunipenda sana mimi sikumpenda. Mimi nilimpenda rafiki yake. Nilimtamani, sio nilimpenda. Maana kupenda ni mara moja. Nilimtamani rafiki yake.
Mara moja, ehe.
Kupenda ni mara moja, kwingine kote ni penda.
We kumbe. Hey.
Baada ya hapo kumtamani yule dada, siku hiyo nakumbuka tulikuwa kwenye tamasha la uimbaji. Tulivyomaliza lile tamasha la uimbaji, tukawa tumetoka. Baada ya kutoka tukawa tunarudi tuichukua Bolt. Sasa kwenye Bolt ambayo tuchukua, kwa sababu yeye kuna mahali anakaa na mimi ambapo ninakaa, tumepishana, ni njia moja ila pana umbali tu kidogo. Kwa anaanza yeye alafu ndo naenda mimi. Kwa wakati tumepanda akaa, kwa sababu kulikuwa kuna kiali fulani cha hewa sio kizuri cha mvua, akawa ameazima koti nililokuwa nimevaa, kwa maana si unajua nguo za dada mnazovaga nyinyi mnakufa na fashion. Kwa hiyo nikawa nimempatia ile nguo akawa ameivaa ile koti langu. Baada ya kumpatia lile koti, tukatoka zetu tukafika mpaka pale. Kwa sababu alikuwa anaigiza kutetemeka sana ama alikuwa anatetemeka sana. Mimi nikaona sio shida. Nikaamua nifanyaje?
Chini.
Nimwachie, nikaenda zangu nyumbani. Baada ya hapo ikakaa, akajaga akaniletea lile koti. Alivyoniletea akawa anapenda kusema, bana siku fulani unapokuja vaa hii, unajua vaa koti fulani. Na lile koti toka amelileta mimi nilikosaga amani nalo. Nikaga nimeliweka tu, nikakosa amani nalo. Lakini sasa kwa kuwa alikuwa analiongelea mara kwa mara, nikaona huyu dada analipenda hili koti. Mwana, wacha nifanye nini?
Okay.
Nimpatie. Nikawa lile koti nimelichukua na kumpatia. Na ile koti nalipenda, chukua. Yule alishout, alidoubt yani. Kwa unahisi mimi nakuloga? Mimi sikuchukulia uzito sana. Nikaona tu yaishe. Mbona baada ya hapo tukawa tumeenda, baada ya kwenda urafiki ukakolea, likatokea anguko naye. Mbona cheka?
Maanguko.
Likatokea nini? Anguko. Baada ya kutokea anguko, nakumbuka alichukua tishu. Tishu ile mnajifanya mahaba ile. Hii hapa wacha niseme na mwanaume hapa ndo pabaya sana. Kama unafanya uzinzi, unafanya nini, zingatia hapo sana.
Kwa sasa asifute.
Nisikilize sasa kwa nini?
Kwa hiyo nisikufute mume wangu.
Zingatia. Nisikilize kwa nini? Baada ya pale akawa amefuta na tishu. Baada ya kufuta na zile tishu, akafungua pochi, akaweka zile tishu akaziweka kwenye pochi.
Akaweka ile tishu kwenye pochi. We. Hey, se.
Mimi nikachukulia poa, haya ni mahaba ya kitanga labda mahaba fulani huko anasema labda mabinti wanafundishana, unaweka kwenye pochi.
Ah.
Nikaa nimekaa pale, akaa twende tukaoge. Sasa iko hivi, mwanaume yeyote akilala na mwanamke ambaye hajampenda, huyu mwanaume anatokea kumchukia yule mwanamke akishamaliza tendo la ndoa, automatically afurahi.
Umeona, ndio maana utakuta anamtafutia sababu, bwana mimi naondoka, bwana mimi nafanya hivi, bwana mimi unajua, ili mradi tu aondoke, kwa sababu roho yake inakuwa imfurahi.
Mm.
Sasa anavyoniambia twende tukaoge, mimi nikawa najisikia vibaya, yani kuna spirit kama ya kujutia huwa ikanivaa. Akaenda kuoga yeye kama yeye. Sasa wakati nimekaa pale nikainuka, kama ni roho ya Mungu tu ama mzee aliniambia, nikainuka mzee Godi huyo, nikachukua tishu.
Mzee.
Baada ya kuchukua tishu nikaondoka, nikazitupa zile tishu kwenye ile pochi, kazitoa nikaenda kuzitupa.
Mm.
Baada ya kurudi kuoga, akatoka pale hivi na hivi, mwenyewe nikavaa nguo, akabeba pochi yake, story nyingi, akaniachia na mchuzi.
We. Eh.
Umeona? Akawa ametoka zake.
Mm.
Sasa alipopata kuondoka, ilipofika majira kama ya saa 12 jioni, akapata kunipigia simu. Vipi? Nikamwambia safi, kwema kwema. We, kuna ile tishu ulizitoa?
Mm.
Mimi nikaongea tu nilipata kufanya nini?
Kutoa.
Kutoa. Sasa nilipomjibu hivyo alidauti na kaniambia kwa nini umetoa moja mbili? Sasa nikashangaa, si ni kitu tu simple kutoa.
Mm.
Umeona? Sasa katika na dauti mwenyewe nikasema huyu wacha nimpanikishe, nikimpanikisha huyu atasema kweli.
Mm.
Kwa hiyo mtu yote ambaye aliyopaniki ama ana hasira huwa aongeagi uongo.
Mm.
Baada ya kumpanikisha akafunguka ukweli ya kwamba wewe una bahati, nilichotaka nikufanye ungejuta kuzaliwa kwenye hii dunia. Wewe si unitakagi, wewe sijui nifanyage nini?
We.
Umeona? Yaani hicho kwa nataka kukufanye. Yaani ushukuru Mungu, sijui malaika wako, sijui mizimu ya kwenu, sijui. Nikashtuka sana. Sasa kwa nini ninazungumza hii?
Mm.
Kwa sababu hii kuhusu spemu, baada ya mimi mwenyewe pia kutembea sana, ninaelewa nguvu ya hii spemu ama shahawa za mwanaume.
Mm. Mm.
Leo kuna ndoa za wanaume wengi sana zimevunjika, kwa maana mwanaume hajaligi mambo ya mwili. Aliendaga kwa mwanamke mmoja, alikutana naye akavua, ndo unakuta ndo mama mmoja anatusikiliza labda mahali hapa, huenda ndo mume wake. Ndoa inasumbua, haieleweki.
Mm.
Unakuta tu mume wake aliendaga huko siku moja tu kusema wacha nichomvye, na wanawake wanavyopenda pochi, wakachukua spemu, maana ndo uchawi wa mwisho wa kuloga kwenye mahusiano, wakazifanyia madikodiko. Huyu mwanaume hata useme nini, akigusa kwako, kuna neno unakuta mwanaume analala kwako, unamwambia nataka, hakuelewi.
Mm.
Shelewa. Yaani analala, anarudi nyumbani analala kama tu na nilitu, yani nimekuja kulala, sio kana kwamba nimekuja kulala kwa mke wangu.
Mm. Mm.
Hana hisia na mke wake. Tayari kuna mahali ambako imeandikiwa huku ndiko ambako utakuwa unamwaga, kwingine kote haumwagi.
Mm.
Unaelewa? Sasa huyu mwanaume aliyokutwa hii, sasa ndio unakutana na mwanamke anatajaga tu jina Yesu, analia machozi mpaka imefika tu amekata tamaa. Ndio mwanaume anabeba na nguo anahamisha. Mwisho siku anakimbia nyumba kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya uchawi wa spem. Sasa hii nilitakaga nifanyiwe mimi. Sasa na mimi nikaikutaga sehemu fulani. Hii sasa ni somo endelevu, nitakuja kulihubiri siku nyingine.
Mm.
Sehemu fulani nikapataga kuona hivi na hivi, unafanyaje? Wanafanya hivi na hivi na hivi, unafunguaje? Unafungua hivi na hivi.
Mm.
Nikaona oh, kumbe nimeelewa. Amini ya kwamba jambo lolote lilivyofungwa ndivyo linavyofunguliwa, na kitu chochote kilivyofunguliwa ndivyo kinavyofungwa.
Oh. Oh.
Sijui kuna swali lingine,
Hapo nimekuelewa.
umenielewa?
Nimekuelewa. Ila kale kamchuzi uliko kaokota. Mbona hukunigawiaga rafiki yangu?
Kwako siku nyingine, siku nyingine tukianguka
Siku nyingine ufanye ndio utanipa? Yo, angukia wapi? Yaani na wabonda la mawe wewe na hilo anguko lako.
na anguko. Okay. Nisikilize mtu wa Mungu ambaye uko unatufuatilia katika kipindi hiki. Nataka nikwambie kuna majira unaona hauolewi, kuna majira unaona mambo hayaendi sawa. Yoyote ambaye alitoka kwenye shimo ni yule aliyozijua njia za kutoka kwenye lile shimo. Lakini kwa kupiga kelele tu, niokoe, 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 nasema, nasema, utaishia kupiga kelele na mwangwi utakuwa unakurudia wewe. Mwisho wa siku utaona kama watu wamekutenga, sauti ambayo unaita inakurudia. Ili uweze kufanikiwa, ni lazima ujue jambo hili limepatikanaje, basi hata umalizikaji wake litamalizika vile vile kama lilivyopatikana. Jambo lolote ambalo limetengenezwa kwenye maisha yako, iwe ni uchawi, jambo lolote lilotengenezwa kwenye maisha yako, iwe wamekufunga, basi linafunguliwa vile vile kama ambavyo wamekufunga. Hiyo ndiyo kweli ya kiungu. God bless you. Mungu akubariki sana. Prialeh, asante kwa kipindi chako.
Free.
Prialeh,
Ai,
Prialeh, asante kwa kipindi chako,
utalipia jina.
au sio?
Eh, Prialeh.
Basi mimi
Prialeh.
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 Ale.
Ale. Hilo jina umelipataje pataje?
Bwana wewe, si nimeenda kwa kina ng'ombe.
Kwa kina ng'ombe.
Kwa kina ng'ombe tukaamua tubadilishe watubadilishe na majina.